Ndugu zangu, katika somo langu la leo ni mimi Dr. Maganga. Nimeleta kwenu somo la dawa inaitwa mwenda. Watu wengi wamekuwa wakiujua mwenda, watu wengi wamekuwa wakiufuatilia mwenda, na mimi leo sitoacha kutoa faida na kuelezea faida zake. Dawa hii inaitwa mwenda. Hii ni dawa nzuri, ni dawa kubwa, ni dawa safi na dawa yenye mvuto mkubwa zaidi. Hii ni dawa ya mvuto, lakini pia inasaidia katika masuala ya nguvu za kiume. Pia hata kwa watoto wa kike inasaidia kuweza kumpa mwanamke hisia za kufanya tendo la ndoa, kwa sababu kuna wengine huwa wamepoteza hisia za ufanyaji wa tendo la ndoa, lakini hii dawa inakwenda kukusaidia mbali ya mvuto, lakini inasaidia pia hata kwenye maradhi hayo. Pindi unapokwenda unaweza kuwa unatafuna au unakunywa, hii dawa inasaidia kwa hivyo. Lakini leo nitaielezea zaidi katika masuala mazima ya mvuto. Hii ni dawa nzuri, ni dawa kiboko zaidi katika mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi. Maajabu ya dawa hii, kwanza unaweza ukaipuliza na ukaomba jambo lako lolote na likaenda likafanikiwa tena kwa haraka. Lakini unahitaji kuitumia kwa niaba ya kumvuta labda mke wako au mume wako. Unaweza ukapuliza, aidha ukachoma. Lakini unahitaji kutengeneza mwili wako, unashauriwa uweze kuioga. Utachukua hii dawa inaitwa mwenda, utachukua na dawa inaitwa mkwegu mweupe, utachanganya hii dawa. Hata kama nyota yako imechukuliwa, nyota yako imefungwa kichawi, biashara zako haziendi, mambo yako hayaendi vizuri, ichukue hii dawa, nenda kaioge. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yote yatakwenda kukaa safi. Kuna wanawake, kuna wadada hawajaolewa, kuna wakaka hawajaoa, na kushauri tafuta dawa inaitwa mwenda na mkwegu mweupe, ichanganye hii dawa na mkwegu mweupe, utakwenda kuoga, Mwenyezi Mungu atakusaidia, utakwenda kuolewa, utakwenda kuoa. Lakini pia kuna watu wanaishi kwenye mahusiano yao ya ndoa hawana furaha. Kuna wengine wameachwa mpaka dakika hii ninavyozungumza, mtu amepewa taraka pasipokuwa na kosa lolote la maana. Hata kama kuna kosa umemfanyia sawa, na unahitaji kubaki katika mji wako, tafuta dawa ya mwenda, itumie dawa ya mwenda. Uwezo wa Mwenyezi Mungu atakujalia, jambo lako litakwenda litakaa sawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yatakaa sawa. Unahitaji kusafisha nyota yako, unahitaji kutengeneza mvuto wa mwili wako, itumie dawa hii ya mwenda. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yatakaa sawa kabisa. Hii ni mwenda, ina nguvu na ina maajabu makubwa zaidi. Ukitaka kuitumia kwenye biashara, choma kwenye biashara yako, puliza kwenye biashara yako, pigia deki kwenye biashara yako, Mwenyezi Mungu atakujalia, wateja watakuja katika biashara yako. Hata kama umefungwa, wewe umefungiwa katika biashara yako, wateja wasije, itumie hii dawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo lako litakwenda sawa. Mahusiano yanakuchanganya, huna bahati kwenye mahusiano, hupendwi, hutakiwi na mwanamke au mwanaume, kila unapoijaribu kuyatengeneza mahusiano yako yanakaa vibaya, itumie dawa hii ya mwenda. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila jambo litakaa sawa. Ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nimeleta kwenu hili somo, lengo la madhumuni kuweza kujifundisha ili uweze kujisaidia katika shida aina mbalimbali. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji tiba, unahitaji dawa kutoka kwangu, unahitaji dawa hii ya mwenda ambayo iko tayari imetengenezwa. Wasiliana nami kupitia 06 80 06 20 53 88 01. Hiyo ni Halotel. Airtel ni 07 86 31 71 69.